Moja kwa moja, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ametaka iwapo mabadiliko ya katiba yatafanyika basi yajumuishe kielelezo cha katiba ya Bomas. Akizungumza mjini Nakuru, Kalonzo alisisitiza kwamba kielelezo hicho kilikuwa na vipengee muhimu sana katika kuwaunganisha ama kuliunganisha taifa. Kalonzo amesema kuwa katika muungano wa NASA hakuna mgawanyiko wote na muungano huo uko thabiti, kinyume na wengi wanavyosema.
When we go to look at probably the restructuring our constitution, all right? Remember, I was once called a watermelon because I was saying, let's have a good look at our constitution, all right? Those people want to pour scorn on me, we always say watermelon. But at the end of it, I'm sure the wisdom that we had is beginning to sink in the minds of Kenyans, right? That when you are dealing with the primary law of the country, which is a constitution, you really need to introspect, to reach out, to discuss, to dialogue, and to plan together. And if you end up with a non-contested referendum, it is even better. I was almost stoned.
And some people even attacked him for saying that the way forward in our country towards national reconciliation would be dialogue. And we are happy now that many of our leaders and political formations have bought this idea that he came up with a while back. And we want to talk to everybody, as we said, like-minded political parties and leaders, partners. And we think no politician of sound mind will say no to dialogue.
Na mtazamaji, siasa za kuunda chama cha jamii ya Waluhya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 zinaendelea kupata pigo kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wa eneo la Magharibi. Waziri wa michezo Rashid Echesa ni wa hivi karibuni zaidi kulizungumzia swala hilo na kukashifu azma hiyo. Rashid alipuuzilia mbali mpango huo na kuutaja kuwa na ubinafsi wa hali ya juu. Aidha, Rashid aliomba jamii ya Waluhya kuungana kuliko kuunda vyama ambavyo havitaleta mwelekeo wowote. Haya aliyasema huko Mumias katika mazishi ya afisa mmoja wa polisi.
Mkapeana kura 95%. Ndugu yetu Wetangula akapewa kakiti kadogo ati kiongozi ya wachache kwa Senate. Bado wameenda wamechukua hiyo, wanasema mtoto wa Mluhya hatoshi. Na huko ndio mliweka kura 95%. Ya watu kusema ati tutengeneze vyama, ati chama hii chama hii, ati shikani. Sisi tuna waste time kutengeneza vyama na wengine wana waste time kutengeneza serikali. Sasa mimi nataka niulize nyinyi mama zangu, baba zangu, mta waste time kwenda kutengeneza chama ama mtaenda mahali penye serikali inatengenezewa? This time round sisi tena hatutaenda mahali Masinde Muliro alisema, kwa sababu ile Canaan umesikia Mheshimiwa Radola alisema hapa, si mnajua mahali imeishia.
Waziri wa Elimu Amina Mohamed amezuru kaunti ya Wajir kwenye hafla ya kuzindua hazina ya CDF ya kuwasaidia wanafunzi katika eneo hilo. Viongozi waliokuwepo walizungumzia kuhusu umuhimu wa masomo miongoni mwa jamii hiyo.
Tukiwa viongozi tutaunga wewe mkono hiyo mapolicies yako ambaye umepitisha katika cabinet huko kuhusu elimu. Sisi tukiwa viongozi na watu ya Wajir tunakaribisha hiyo policy, hasa mambo ya walimu. Shortage ya walimu itakuwa kitu ya historia baada ya wewe kuanza hiyo program ya kuhakikisha ya kwamba walimu wale wanaitwa curriculum assistants wataandikwa, na sisi tukiwa county government, sisi tutalipia hawa fees ya kwenda college. Hawa wasome wakati wa holiday na wakati ule mwingine wafundishe watoto wetu wakiwa secondary ama primary. Yale ingine ambayo tutafanya ni ya kwamba wale walimu ya secondary ambao wataandikisha walimu wengi waandikishe katika school zao, basi tutapatia hawa zawadi. Wajue hiyo walimu ya secondary na nyinyi vijana wale ambao mko na C And above muende kuwa walimu, bursary yenu italipwa.
Asante.
So it's been said before, education is not preparation for life. Education is life itself. In a bid to ensure the quality of learning and access to education, the government has put in place many mechanisms to ensure that all learners are and remain in school, including our young girls. It's also important that learners have the opportunity to transition from one level of education to the other. We have guaranteed 100% transition from primary to secondary school. I didn't ask the county director today whether Wajir has achieved 100% transition.
We have, madam.
If you haven't, then please, parents, take your children to school.
We have, madam. We have.
You have?
Yes.
Okay, so you have. Congratulations.
Thank you.
Very, very well done.
Makofi, makofi jamani. Thank you.
So to support that, we unveiled the free secondary day education policy a while back, and we have disbursed a lot of money to support that. And today, I think you've seen a very good example, mfano mwema mwema zaidi, of the central government and the member of parliament working hand in hand. We have provided as government what we could, and it actually runs into millions of shillings. And today, your member of parliament has complemented what the government has done and has provided anything else that your learners would require. So today, hakuna sababu, na ni kweli hakuna sababu yoyote kwa mtoto yoyote kukaa nje ya shule. Hakuna. Tumesema ya kwamba wazazi hawatalipa chochote. Kwa hivyo lazima tuwakubalie watoto wetu waende shule. Pia nilikuwa nimepatiwa statistics hapa, nikaona ya kwamba primary school vijana na watoto wa kike wako karibu sawa. Wakifika secondary wengine wanaendelea, lakini wasichana wanatoka shuleni. Kwa hivyo leo ningependa kuwasihi, kuwaomba muache watoto wetu wa kike pia wamalize shule.
Na kwingineko ni kwamba wawekezaji binafsi wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kupigana na ufisadi. Mkuu wa utafiti wa sera katika muungano wa wawekezaji binafsi KEPSA, Victor Ogalo, amesema kwamba kutokana na ufisadi, gharama ya kufanya biashara nchini imepanda maradufu, huku utafiti ukionyesha kwamba kampuni nyingi binafsi hupoteza fedha kupitia ulaghai wa ndani kwa ndani na zaidi ufisadi kati ya maafisa kwenye idara tofauti tofauti.
If you look at, for instance, public procurement, the cost at which they procure simple things, including milk, including biro pens, all the small things. So we've worked with the government and said, for instance, why don't we have a master list for public procurement, which is informed by the market price. So let's deal with all the things that actually raise these prices. It's unbelievable that you could actually buy a biro pen at 100 for the shillings, for instance. Why not 20? Why not 30 shillings? So what is escalating these prices? So those are things that are catered for in the master list so that you do not procure above that. And this is monitored on a quarterly basis. We've also encouraged government to only promote business with the businesses that have actually signed the code of ethics. So it gives you a higher marks or sort of an advantage over those who have not signed. So the whole thing is actually not to lock out people from taking part in public procurement, but to ensure that we are dealing in clean business with the government.
Na kaunti ya Meru ndiyo imekuwa ya kwanza kabisa kuanzisha huduma kwa vijana. Hapo jana makurutu 1000 walihitimu kwenye hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali. Huyo hapa George Maringa kunradhi, akiarifu zaidi Kuhusiana na hafla hiyo.
Guu mosi guu pili, vijana hawa 1000 wanapiga hatua kwenye gwaride linaloashiria uwezo wao wa kukabili yanayowangoja baada ya sherehe ya leo. Hawa ni vijana wa huduma ya umma kwa vijana kaunti ya Meru almaarufu MYS. Haya yote yalianza mwezi jana pale ambapo zaidi ya vijana 5600 walijisajili kujiunga na huduma hii katika wodi 45 zilizopo kaunti ya Meru. 1000 ndio waliokubalika na baada ya kupokea mafunzo kwa majuma mawili wamehitimu leo.
Drug abuse, radicalism, alcoholism, all those things are going to be things of the past.
Mradi huu ambao ndio wa kwanza kuzinduliwa katika kitengo cha kaunti umepokea ufadhili kutoka kwa mashirika mbalimbali ya kimataifa.
We're very delighted that the governor decided to invest in the right areas. And so with him we have this partnership, and I can assure you, whether the executive director, myself, or the team, we're very committed to working with you.
Opportunities has two important elements. There is the element of time, there is the element of space. This is the right time for you. It's an opportunity.
Serikali ya kitaifa ikiunga mkono mradi huu kupitia waziri wa mipango ya vijana Profesa Margaret Kobia.
Officers from the Huduma Kenya Secretariat will be here next week on 8th particularly, on 8th, to be able to agree and meet your officers to agree what services can quickly be offloaded and delivered through Huduma.
We've been engaging in exercises to change our mindset.
Na baada ya majuma mawili ya kupokea mafunzo, makurutu hawa watajiunga na sekta mbalimbali katika kaunti kama vile afya na kurejea tena kila likizo na hatimaye kufuzu kwenye mahafala itakayoandaliwa mwaka ujao saa na wakati kama huu. George Maringa, KTN News, katika kaunti ya Meru.
Maafisa wa polisi mjini Eldoret wamenasa kilo 200 za nyama ambayo inadaiwa kuwa haiko salama kwa matumizi ya binadamu. Nyama hiyo ilinaswa mjini Eldoret ambako ilikuwa ikisafirishwa ili kuuziwa katika bucha mbalimbali. Inadaiwa kuwa nyama hiyo haijachunguzwa wala kukaguliwa. Maafisa wa polisi wa Kapsoya ndio walioinasa nyama hiyo baada ya wakazi kulalama kuhusu vichinjio visivyo na kibali. Mtu mmoja alitiwa nguvuni kutokana na kisa hicho.
Zimekuwa zikija inakuwa dumped hapa Munyaka, zinaletwa na mapikipiki na magunia kutoka nje. Kupitia yani nyumba kumi tumeweza yani kujua ya kwamba ziko nyama zinaletwa na zinawekwa yani kwa manyumba. Saa jioni saa 12 zinatolewa yani kwa barabara, zinakuwa za kuchemshwa watu wakule. Hatujui yani kama hizo nyama ni za punda, hatujui kama ni za umbwa, hatujui ni za nini.
Mtazamaji, na kwenye makala ya Mirindimo tunaangazia vitimbi vya baba Atwoli na rafiki zao siku ya Labor Day, msamaha wa rais, naibu rais na wengineo, na mabango ya kutafuta kazi siku ya Labor Day. Tazama.
Jamvi la Mirindimo linakunjuliwa bustani ya Uhuru kwa miondoko hii. Ngoma ikavutia watu wa vimo tofauti, lakini vijana wa Mulembe wakadai densi hii ni yao. Lakini mwenyeji wao, yani ndugu Francis Atwoli, alikuwa akisahihisha sajili polepole, ajue kina nani walimdanganya watakuja, lakini hawakufika.
Washenzi sana.
Baba naye alionekana akitafuna vitu fulani, lakini ana marafiki wengi. Mbona ale wakimeza mate, huyu akaja na salamu, ho akachomoka na maji ya baba. Baba naye akasema sasa wananasa wanaruhusiwa kunywa maziwa na bidhaa zingine zilizoharamishwa awali.
Tunawasamehe Safaricom, Bidco, Brookside na Haco.
If I damage the unity of the country in any way, I ask you to forgive me.
Lakini msamaha huu yaonekana una vijimambo vinavyowakera viongozi fulani.
Nienda kwa wenyewe Bila ruhusa, kama unaenda kwa choo.
Washenzi sana.
Hata kama ni kusameheana, unapigia simu mwenye nyumba, naambia nakuja siku fulani.
Washenzi sana.
Naibu Rais naye akasema kwake nyote mwakaribishwa.
It is always a pleasure to have you at the Hustlers Mansion.
Hali ngumu ya maisha imefanya kila mahali watafutaji almaarufu hustlers wapo. Siku hizi wanabeba mabango.
I have seen this is a good place to be because I'm hopeful that I will meet with my prospective employer.
Atoli naye anadai kikosi cha wafanyakazi kitamfikia mtu fulani kama kimbunga.
Workers, you are coming. Workers, you are coming. Workers, you are coming.
Jamvi la Mirindimo sasa linakunjwa lilipokunjuliwa. Mark Namaswa, Mirindimo.
Naam, baada ya vimbwanga hivyo na Mark Namaswa, wacha tuangazie taarifa moja mbili hapa kabla ya kukuageni. Kuwepo kwa bango kubwa la kibiashara lililoandikwa kwa lugha ya Kichina Nairobi kumezua gumzo na lalama, baadhi ya watu wakisema kwamba ukoloni unarejea. Imeibuka kuwa bango hilo limeondolewa, lakini bodi ya kudhibiti filamu nchini inashikilia kuwa mabango aina hiyo ni uchokozi kwa umma.
Jijini Nairobi mnao mseto wa wakazi kutoka pembe zote za ulimwengu ikiwemo Uchina. Na juma hili mitandao ya kijamii imewaka moto, ghadhabu zikielekezewa bango hili likisemekana kuwa barabara kuu ya Mombasa, maandishi ya Kichina wakishindwa kung'amua maana yake wa Kenya. Kunao wanaosema kila mtu ana haki ya kueneza jumbe za biashara yake popote nchini, lakini mnao wanaopinga mabango yenye lugha za kigeni.
Inafaa wawe na watu ambao wana translate ili kusudi tujue ni nini kimeandikwa, kwa sababu ima watakuwa wametukana mtu ama wameandika vitu vibaya.
Mwongozo wa jiji la Nairobi kuhusu mabango unaratibu kuwa mabango yasidhuru mazingira kwa ukubwa, rangi au vifaa ilivyotengezewa, yasihatarishe maisha, yasiwe na michoro au maandishi yasiyo na heshima, yasihitilafiane au kuzuia alama za barabara na usafiri, miongoni mwa zingine. Lakini bodi ya kudhibiti filamu nchini ina kauli hii.
We find it offensive and against the law for anybody to erect a billboard, including foreign agencies and embassies, unless it is within the precincts of the embassy.
Aliyebandika bango hilo kwa njia ya simu anadai ni la kuuza huduma za uhandisi na tayari ameshaliondoa.
Engineer what?
Engineer for road, house, this one.
Or engineering and roads and housing projects.
Yes.
Kuandika kwa hiyo lugha yao tu bila kubadilisha hata kidogo, hiyo nayo inakaa sasa wanataka kucolonize Kenya.
Mwenye bango hilo ameahidi kulirejesha wiki ijayo likiwa na tafsiri ya Kiingereza au Kiswahili. Mark Namaswa, KTN News.
Na mimi huwa siku zote namwambia Mark Namaswa na Timothy Otieno kujifunza Kichina wanapinga. Ona sasa mambo ndo haya. Haya, tuachane na haya ya mabango. Kwingineko ni kwamba maafisa wa usalama eneo la Kapenguria ya kaunti ya West Pokot walilazimika kukabiliana na kundi la vijana lililokuwa likitupa mawe kwa msafara wa mbunge wa Pokot South David Pkosing. Mzozo baina yao ulizuka walipojaribu kumzuia Pkosing kuwahutubia wazazi na wanafunzi wa shule ya upili ya St Cecilia Chepareria Girls na ile ya Otum Boys. Mbunge huyo alikuwa akiangazia kufutiliwa mbali kwa matokeo ya KCSE ya mwaka jana kabla ya mambo kuharibika. Purukushani hiyo ilidumu kwa takriban saa 6 hivi.
Now with these things happening, somebody coming to storm the school, I don't know whether they were aiming at the students or they were aiming at me. And I want to say this, I will, after this, after I finish with the people of Ortum, I will go and see the OCS. Because that is also might be a threat to my life. I'll go and see the OCS and the OCPD to report and make an official statement that this, who knows who are they aiming? If they are throwing stones, they throw stones to this school. Who are they aiming? In fact, one of the madams, I don't know whether you saw, madam was injured, was really injured.